Habari yako?
How are you?
Nzuri.
Nzuri?
Is it good?
Nzuri wapi mamangu?
Yule baba ameanza kutembea kidogo.
Oh. Ushawahi kukata mti?
Yeah?
Ushawahi kukata mti?
Have you ever chopped a tree?
Mbona mama anaongea kama anaumwa? Kinywa kinauma?
Huku ndio nasikiaga vibaya huko ndani huko.
Eh?
Huku ndio nasikiaga vibaya.
Wewe huwezi kuongea.
So you can't speak.
Nikikula chakula huwa nasikiaga vibaya.
Kila chakula unasikia vibaya. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuongea.
That's why you can't speak.
Mama nakuuliza tena.
I ask you again.
Mlishakata mti?
Have you ever chopped a tree?
Miti.
Mlishakata mti?
Have you ever chopped a tree?
Miti kama
Mti.
A tree.
mti wa kukata kupigia mti gani? Sijajua.
Okay, pastor. Wachungaji msaidieni. Issue iko hivi.
This is how it is.
Kuna mti uliooteshwa kwenye boma.
There's a tree that was planted.
Na huu mti ulikuwa na maana ya mtu.
And this tree had a meaning upon person.
Ule mti umekatwa.
That tree was chopped.
Na ulipokatwa tu, mume wako akaishia hapo hapo.
After it was chopped,
Toka siku hiyo hana maisha.
your husband does not have a life ever since.
Na kadiri huo mti unapoteketea chini, yeye na yeye anazidi kuteketea hivyo hivyo.
And how that is also being destroyed.
Sawa eh? Sasa kwa sababu anaumwa kinywa, mchungaji beba huu mzigo.
And now because her mouth is in pain, please carry that.
Sema Yesu
Say, Jesus,
Yesu.
nisaidie.
help me.
Yeah.
Hatutafuti matatizo.
Oh yes.
We don't seek problems.
Tunataka tujue hichi kinachotutesa imetoka wapi.
We want to know the one which is tormenting, where is the origin?
Wachungaji, watumishi wa Mungu, kaeni na huyo mama musaidieni mpaka mambo yaishe.
You stay with her, help her until everything is done.
Oh yes.
Utaifahamu kweli, na hiyo kweli
You will know the truth, and that truth
Weka huru.
Weka huru.
itakuacha huru.
shall set you free.
Oh yes.
Yes.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Marco. Glory to Jesus.
Kulikuwa mti karibu na kaburi hapa, akakata. Ndugu yake alipokuja hapa akamuuliza kwa nini unajenga haya makaburi?
Rudia tena.
Yaani kulikuwa na mti ulikuwa karibu na kaburi hapo. Sasa ndugu yake alipokuja akakuta kuna mafundi walikuwa wanajenga hapo. Akafukuza wale mafundi. Alipofukuza wale mafundi, baba akamaliza wiki moja akalala hapo chini.
Man of God.
Nilijuaje?
What happened?
Acheni kung'ang'ania akili zenu.
Do not hold on to your mindset.
Mimi naitwa Jackson.
His name is Jackson.
Oh yes, my Father.
Mama,
Yes.
Mama,
mzee haumwi hata tone, lakini ukicheza atakufa.
your husband is not sick. But when you play, he will die.
Ukisema hawezi kufa, atapona.
Atapona kama utafuata ninachokuambia. Kumbe ulishamleta eh?
He will heal if you follow the instructions. So you brought them here.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Kumbe alishamleta
Aliwahi kuja
yeye. Nikamwambia mume wako?
kumwambia kwamba mume wake anaumwa. Baada ya kumwambia, ukamwambia hata kufa kama utatii kile nitakacho.
Nikamwambia hata kufa kama utatii.
Yes.
Na leo ndio nimemwambia.
Oh yes.
And today I told her,
Oh yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yes, and say
say, Jesus, help me.
Jamani, naomba uwe na moyo mkuu na tuelewane.
Please have a great heart
Pe Yesu makofi.
glory to Jesus.
for us to understand.
Hebu piga mahesabu kama huyu mama angeondoka na asingekuja tena. Hii siri angepata wapi leo?
Just look at this. If she hasn't come back, where would she have gotten the secret?
Eh? Pe Yesu makofi mazuri.
Hands for Jesus.
Okay, naombeni msaidieni. Siri ni huo mti.
The secret is that tree.
Ulitegemea nitaongea kitu kama hicho?
Have you ever expected such thing?
Hapana baba.
Ulitegemea nitamwombea eh?
You told me you expected for me to pray for him
Ndio.
Kwa sababu nilisema hata kufa.
because I said he won't die.
Mimi sihangaiki na kifo.
Oh yes.
Ndio.
I do not.
Natafuta kinachokuua.
Oh yes.
I seek for what is killing you.
Ni sawa ufe au bado.
Is it the time or not yet?
Hebu angalia jirani yako mwambie achana na kifo.
Look at your neighbor and tell them, leave
Achana na kifo.
Tafuta sababu.
aside death. Seek
Mpe
Tafuta sababu.
for a reason.
Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Si mimi.
It is not I.
Hii kichwa sio yangu. Hata hii suti ni neema tu.
That is not his head. Even that suit is just grace.
Hata wasichana waolewa.
Hata kupumua tu hivi ni grace.
Even breathing, it's neema.
Oh yes.
Amen.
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 Mami, nachokiona ni hichi hapa.
Mama, what I see is this.
Baba.
Usitafute huruma, nisikilize.
Do not seek for,
Nakusikiliza.
Mimi nachokiona, sioni kifo kwa mtu, ninaona kifo kwenye mti.
I don't see death.
Kuna mti ulioteshwa kwa maana ya.
I just see death. They planted it.
Ndicho Mungu anachoniambia. Kwa hiyo jina la huyo baba alipo limeshakatwa.
That's what God said.
Na kama lilivyokatwa ndivyo atakavyokufa.
It was chopped off. And after it was chopped off.
Sasa ninachotaka tuelewane.
I want us to understand each other.
Tung'oe kisiki tupande jina jipya.
Ndio.
For us to plant in you.
Ha?
Glory to Jesus.
Ushawahi kuona kisiki kinangolewa kinapandwa mti, alafu mtu anaishi?
Have you ever seen a stump being removed and someone leaving?
Very clear.
Yaani ukisikia tu nyumbani kule kuna mti wa babu hautakiwi kukatwa.
When you just hear in our home, there's a grandfather's tree. It's not supposed to be chopped off.
Unawatafuta watu watatu wenye nguvu ya ugali.
Unatafuta na sururu, unawatokea saa 8 usiku, piga ngoma
Then strike that forth.
All right, Jesus.
mpaka ilale chini. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Vinavyokufa kwa sehemu kubwa vinauawa.
Those which die.
Havijafa. Mimi nikijua shida ni mti, tunakata.
When I know the problem is a tree, we chop it off.
Ndio.
Sema amen. Na
Amen.
Say amen.
kama shida ni kisiki, tunang'oa, tunapanda mti.
And if it's a stump, we remove it, we plant a tree.
Amina. Kofi kwa Yesu. Powerful.
Ngoja, maana walokola hawaelewi.
Foolish Christians do not understand.
Yohana 15 mstari wa kwanza.
John 15, first verse.
Chap chap.
Inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Aha.
Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa, ndani yangu
Kila tawi maana yake Yesu mwenyewe
That means Jesus himself
yes.
anajiita mti. Kwa sababu
Yes.
calls himself the tree.
tawi linakaa kwenye
Because the branch dwells
Mti.
na anaitwa Yesu mti wa uzima.
and is called Jesus, the tree
Amina.
Amen.
of life.
Makofi kwa Yesu.
Oh yes.
Sema amina.
Say amen.
Amina.
Mwanadamu alianza kwenye miti mingapi?
Man started with two things.
Kuna mmoja wenye ujuzi wa mema na mabaya na kuna mwingine wa uzima wa milele.
Yes.
For one who's everlasting life.
Deeper man of God.
Hallelujah.
Alafu tukisema wanasema shindwa, hiyo sio imani yetu.
And when you say, they say, rebuke it.
Kufa.
That is not our faith. Die.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, ukicheza unakatwa.
Tell neighbor, when you play, you'll be chopped off.
Jirani ukicheza unakatwa.
Maisha ya hapa duniani hayako kwa bahati mbaya.
Yes.
Kila unachokiona kimeoteshwa.
Everything that you see was planted.
Ndio.
Ndio maana kinaota.
That's why it grows.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Hands for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Hey, Yesu wasaidie watu wako.
Oh yes.
Oh, Jesus, help your children.
Mchungaji, yuko wapi?
Pastor,
Msimuombe haponi. Kinachotakiwa kushughulikiwa ni ile kisiki ng'olewe, alafu tuoteshe mti mpya.
what is supposed to? You're supposed to remove that stump and plant a new tree.
Powerful. Makofi kwa Yesu. Nguvu ya ufunuo.
Solve this issue.
Yaani wewe hata uniangalie hivi.
Even if you look at me like this,
Tunataka tung'oe ile kisiki,
Oh yes.
we want to remove that stump for us to grow a tree.
tupande mti.
Makofi zaidi kwa Yesu. Oh.
Mami, ulitegemea nitaongea hichi kitu?
Mama, did you expect such?
Hapana.
Kipo hakipo?
Kipo.
Basi achana na mzee.
Is it there or not? Speak to your husband.
Sawa? Kwa sababu kinachouawa sio tu yeye, kizazi chake.
What is dying? It's not just him.
Hata wewe utakufa.
His whole generation, even you will die.
Hata waliniambia hivi, wakaniambia hivi, nikijenga makaburi mimi nileta simenti nijenge kaburi. Unasikia? Nijenge kaburi. Mara ya kwanza simenti ikaharibika saba. Mara ya pili tena nikaleta, akafukuza mpaka mchungaji.
Ngoja mimi niende. Ngoja mimi niende.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Inua mikono yako tusema yes!
Yesu.
Jesus.
Powerful.
Mchungaji amefukuzwa kwa sababu ameenda na hajatumwa.
The pastor was chased away.
Ameitwa na mtu. Mimi hamjaniita, nimeitwa na mbingu.
He was called by a person.
Oh yes, ongeza makofi tena.
He was called by the heaven.
Glory to Jesus.
Yoyote atakayenifukuza atafukuzwa yeye.
Whoever that will chase me, they'll be chased.
Yes.
Mpe Yesu makofi.
Hallelujah to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Ah, mama tuende hatuendi?
Should we go or not?
Na mimi nataka niende nikafukuzwe.
I also want to go there.
Huwezi kufukuzwa wewe una nguvu.
No.
Yeah.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana, iko nguvu. Hallelujah. Woo!
Kwani mchungaji hana nguvu?
Wasn't the pastor powerful?
Ila alikuwa na nguvu hiyo. Wewe mtu umekuja umesimama hapa alafu unaambiwa eti hapa hamna kaburi inajengwa hapa. Eti anamwambia eti wafufue wale makaburi alafu wajenge upya. Mimi hata nilishangaa ile kitu, nilishangaa kabisa.
Nipe tano basi.
Give me 5.
Hapo.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Yaani hii mguu kwa mguu
This,
Oh yes.
foot by foot.
tunang'oa kisiki,
We'll remove the stump
Oh yes.
tunaotesha mti.
and we'll plant a tree.
Amina.
Mama kaa kwa relax.
Just relax.
Yaani tulia.
Be still.